Mtazamaji, huku hayo yakijiri, baadhi ya wakuu serikalini wamemkashifu waziri wa huduma za umma Justin Muturi kwa kuingilia serikali ambayo anahudumu ndani, siku chache tu baada ya waziri huyo kuilaumu idara ya ujasusi kwa kumteka nyara mwanawe. Waziri wa Kawi Opiyo Wandayi alieleza kuwa matamshi hayo huenda yakagawanya nchi hata zaidi. Viongozi kutoka Garissa walimtetea Noordin Haji.
Suala la utekaji nyara ambalo liliibuliwa na Muturi linaendelea kuwa nyeti na Waziri Opiyo Wandayi anataka suala hilo lichukuliwe kwa tahadhari kubwa na wadau wanalolizungumzia. Na kwa sababu hiyo amemlaumu waziri mwenzake Muturi kwa kuhusisha moja kwa moja matukio hayo na idara ya ujasusi wa taifa nchini. Wandayi akisema matamshi hayo ni hatari.
Kama viongozi wa nchi lazima tuwe chonjo sana na matamshi yenu. Juzi tumesikia mambo ya kushangaza sana. Hata ikiwa tuko na mambo yetu, ikiwa tuko na shida zetu, even if we have got our own personal issues, we should be very careful to safeguard the integrity of our institutions.
Mashambulizi ya Muturi kwa NIS ndiyo ya pili kutoka kwa viongozi wakuu serikalini chini ya uongozi wa Noordin Haji, kwani mnamo Juni mwaka uliopita aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua alilaumu NIS kwa kumpa taarifa potovu rais.
These institutions that safeguard our national integrity, that safeguard our national security, let us caution them from cheap politics, because we owe it to ourselves and the future generations that these institutions remain credible and stable.
Katika kaunti ya Garissa ambako anatoka mkurugenzi wa NIS Noordin Haji, wazee walimtetea wakikashifu matamshi ya Muturi yaliyomhusisha mkuu huyo wa upelelezi na wimbi la utekaji nyara ambalo limekuwa likishuhudiwa nchini.
Minister for Civil Service juzi alitamka maneno ambaye mtu wa umri yake hafai kusema. Anashambulia watumishi ya serikali.
Awache maneno ya kugawa Wakenya, awe ni mtu ambao mzee anaheshimika, atumie ile heshima yake ile ya zamani amelinda Kenya. Hii ya leo kiwazimu awachane nayo.
Viongozi wengine pia wamegusia suala hilo. Suala la utekaji nyara limejengwa na kuwa mjadala mkubwa nchini kwa misingi ya hata kuanzisha kesi mahakamani inayomtaka mkuu wa polisi Douglas Kanja na mkurugenzi wa upelelezi wa DCI Mohamed Amin kueleza wanachojua kuhusu baadhi ya watu waliopotea nchini. Yugen Nambeka, NTV.